Utaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Kwa nini usichukue uamuzi wa kutafuta mwanaume mwingine ukaishi naye? Utaendelea kumsubiria mtu ambaye alishapotea takriban mwaka sasa na hajulikani ni lini atarudi. Badilika shoga yangu.
Lakini Najma, sio rahisi kama unavyofikiria. Bado taswira ya mume wangu ipo kichwani mwangu. Bado nafikiria kuhusu yeye na bado najipa imani kuwa ipo siku atarudi.
Haya, sawa.
Safi mzima. Karibu bosi wangu.
Safi.
Nikuhudumie nini leo? Hudumie nini leo?
Naomba kitunguu. Na nyanya hapa si 50 50.
12.
Huku 200.
Ila nako. Bosi ja. Na nyanya?
Eh.
Ah, basi.
Hapo kwa nyanya yako bei gani?
Hapa 150.
Basi nipe 100. Hiyo si 300.
Ah.
Asante.
Ah, karibu. Ah. Mwana? Mwana? Ah, samani. Ah, naomba nisubiri. Samani sana kama tukua nimekukatisha safari yako.
Haina shida. Haina shida.
Pia nishukuru kwa kuwa umeitika wito wangu.
Usijali.
Mwana, unajua wewe ni msichana mmoja mrembo sana hapa kijijini. Nafikia wakati kwamba kwa mwanaume yote mwenye hisia za kimapenzi hawezi kuzicontrol hisia zake pindi tu anapokuona. Mwana, mimi siwezi kuzunguka. Acha tu nikwambie mwana, nakupenda na nakuhitaji mwana. Na ilikuwa muda tu niweze nikufuate na kukwambia. Kulingana na muda iliniwia wakati mgumu sana kukutana nawe na kuongea na wewe. Hivyo leo nahisi kama ni bahati upande wangu. Mwana, nakuhitaji na sina lengo la kukuchezea. Kama utanipa hii nafasi, basi nahitaji niwe mume bora kwako. Tafadhali mwana, nakupenda.
Sawa, haina shida. Kwa upande wako umezungumza kilichopo moyoni mwako, lakini acha na mimi nizungumze kilichopo moyoni mwangu. Kiukweli siwezi, kwa sababu bado mawazo ya mume wangu hayajanitoka. Bado mawazo ya mume wangu hayajanitoka, na bado nafikiria kuhusu yeye. Sidhani kama nitaweza kuwa na mwanaume mwingine yoyote yule. Hivyo samahani kwa hilo.
Unajua nikwambie kitu mwana? Hakuna kitu kilichokuwa kigeni chini ya jua, na hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Hilo limeshatokea kwako na bado tu uwaze kusahau. Hauwezi kupingana na ukweli uliopo.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Samahani kwa hilo.
Sawa. Bye mwana. Samahani kama nimekuuzi.
Za saa hizi.
Safi, karibu jirani.
Asante. Naona leo bamia lipo.
Yaani naona jirani nishakukalili. Siku ya kuja ya kuona bamia hakuna unaniama.
Sasa jirani, nimekuja hapo nikopeshe bamia fungu moja na kitunguu lako baadaye.
Jirani, kitengo hiko na kukubali. Kwenye kitengo hiko? Ala kibalu, huna mpinzani.
Haya ni
Ah. Kukiwa kweupe hapa siku tatu. Ah, kiko wapi bwana, biashara naiweza wapi? Bamia la shilingi ngapi?
fungu moja tunaomba.
Bamia fungu moja. Jirani mapya ndo mzigo mpya.
Usijali jirani, mimi sikuangusha.
Ah, ya. Bamia tu.
Na kitunguu cha 100 naomba.
Basi. Ya shilingi ngapi? Kitunguu cha 100.
Na nini?
Hivyo hivyo tu inatosha. Ah, asante. Maana hapa nitaenda kula ugali sasa nijisikie.
Nani tena? Kitonga wenyewe naita. Shemeji usinicheleweshe bwana jirani bwana.
Yaani sio kuliko sababu mimi si inakuwaje?
Sasa jirani, kwanza asante Mungu. Unajua kuna kitu muhimu nilikuwa nataka nikisahau. Jirani, mimi nina shida. Na bila shaka shida yangu nahisi wewe unaweza kuwasuluhisha. Haki ya Mungu.
Jirani tena shida gani?
Shida nilionayo ni kuhusu mwana.
Mwana? Mwana huyu?
Mwana huyu shoga yako. Jirani, sisi bwana wote ni watu wazima. Na ninapokuambia kwa namna fulani au nyingine, huna budi unatakiwa tu unielewe kwa hicho ambacho ninachokwambia. Unajua jirani, mwana ni msichana pekee ambayo kwa sasa naona anaenda kabisa kugusa moyo wangu. Namaanisha nampenda mwana. Na nilijaribu kukaa kuongea naye, muda si mrefu alitoka hapa gengeni. Ila nahisi kwa sababu ni uchache wangu wa kuongea naye au kutokuwa na sehemu ambayo labda angependa yeye kwamba tuwepo, ikampelekea nijibu chochote. Kiukweli amenikatalia kata kata. Lakini kinamna nyingine nikasema sijafeli kwa sababu nikajua kwamba wewe upo na unaweza kunisaidia juu ya hili tatizo nililonalo.
Mwana huyu namjua mimi. Sidhani kama litakuwa jambo rahisi hilo kwake.
Nikwambie kitu. Ingekuwa mimi kama mimi, kungekuwa kuna uwezekano mkubwa wa kufeli juu ya hili jambo nililonalo. Ila kupitia wewe sidhani. Wanasemaga wenyewe hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wewe ni shoga yako. Wewe jaribu kumwambia maneno mengine, yani kwamba jaribu kumconvince ujue ni nini anapenda.
Sijui, labda nikajaribu.
Na kama ukifanikiwa jirani, yani roba mia hilo, kila siku ya Mungu utakuja kuchukua bure wala unikopi tena.
Haya, sawa jirani.
Ila subiri jirani. Samahani nikuulize kaswali ka uzushi. Hivi mwana waga anapendeleaga nini hapa gengeni kwangu?
Ah, Pungu anakula sana yeye.
Pungwe. Karibu. Utaambia zawadi imetoka kwangu. Karibu sana.
Haya, sawa.
Ndio hivyo basi jirani.
Haya, sawa. Shoga yangu mimi nimekuja hapa sina hata mapya. Ni yale yale tu. Ila sio atakufurahisha, sio atakuchukiza. Hivi shoga yangu, utakaa hivi hadi lini? Inabidi sasa uishi na ukubali matokeo kwamba yaliyotokea ni yameshatokea. Dada, mimi nimekuja hapa na vijizawadi vyako kidogo
Zawadi kutoka wapi?
kutoka kwa yule Saidi muuza genge. Amesema anakupenda sana tena sana sana, na sio kukuchezea. Anahitaji akuoe kabisa, uwe mke wake wa ndoa. Badilika shoga yangu. Yangu ni hayo tu. Acha tu niende.
Najma. Najma. Sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa. Mwambie nimekubali.
Sawa shogangu, ukisikia ujana wa kike ndio huo. Inabidi sasa ukubali matokeo. Mimi nitaenda kumwambia na nadhani jioni atakuja ili mje kuyaongea wenyewe vizuri.
Sawa, haina shida. Sasa wasijali.
Mimi naenda.
Aya, sawa.
Madareki mtu hatari.
Vipi baba?
Show ni aje?
Fresh kama kawa.
Good good mishe.
Safi safi.
Fresh.
Jirani.
Jirani. Kumbe nao unatembeaga.
Ah, safi kwema.
Vipi? Wewe karibu nafasi kubwa.
Ah, asante.
Niambie.
Safi.
Vipi mwanangu safari yako Madareki?
Nilikuwa nakuja kati hapo, huyu mdada nimekutana naye akasema ana shida na wewe. Nikasema ngoja nije hapa.
Haya mwanangu anioteaga kweli mwanangu machimbo yangu ya.
Si unajua mimi najua machimbo yako.
Kwanza mwanangu umenibahatisha hapo. Da mwanangu ni baba bana. Nafikiria kwa nitaka nikafungue ofisi kwa sema sina mzigo wa kutosha leo niko na bado nipumzike. Vipi lakini mambo mengine?
Ah, fresh. Basi sasa ngoja mimi niwapishe kwenye maongezi. Naweza nikatia uzito wa maongezi hapo.
Basi ushaanza kufikiria mambo yako.
Hamna, si maongezi.
Mwanangu sisi utakuwa lini Madareki wewe? Poa babu.
Aya, asante.
Fresh. Jirani yake.
Safi.
Show vipi?
Poa tu, nimepita hapa nimekuta kufuli, ndio nikakutana na huyu jamaa huyu ndo akanileta hapa.
Yaani wala hujakosea, umeona yule? Yaani yule anakuleta mpaka uvunguni yule.
Aya, sawa.
Siku ukiona una shida na mimi una pa kunipata, basi ujue labda nimekufa. Lakini kama nipo kwenye kijiji hiki, popote nilipo anakuleta.
Ehe. Yaani nimekuja hapa sijakuja hata kukaa jirani. Nimekuja kwa lile swala lile uloniagiza.
We, usiniambie kama umefaulu. Nipe ubuyu.
Lakini kazi ilikuwa ngumu.
Jirani, usiniambie kama umefeli bwana.
Hamna, kazi ni ngumu lakini nashukuru kwamba nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Na hata hivyo yule bibi amenielewa. Ehe, na hata nimeshampanga, nimemwambia kwamba wewe jioni unaenda.
Yaani jirani, sijui hata nikwambie nini kwanza. Ila tu kwa kifupi, mimi nashukuru sana kwa yote ambayo umefanya. Hayo mengine nitamaliza mwenyewe. Na nakuahidi jirani, kama kweli iko hivyo, sikwambii, lakini kuna zawadi nitakupa.
Kwa maana mimi hata sikai, acha tu niondoke hapa. Na vikazi vikazi kidogo. Basi ndio hivyo tena. Sasa tena uniangushe nionekane mimi mnafiki nini?
Basi. Bwana wewe. Ina maana uniamini hapo?
Ah, ndio hivyo.
Basi poa jirani.
Haya, sawa.
Jirani usingezaliwa wewe. Bwana umekubali. Haya hapa tena nishindwe mimi tu maskini ya Mungu eh. Mimi sidhani kama na lolote la kusema zaidi itakuwa tu ni gubu. Ila nikupe hongera tu kwa kuniandalia chakula kitamu cha usiku wa leo.
Sawa, labda tu nikwambie asante na wewe.
Kingine ni kuahidi mwana kwamba hakika nakupenda na nitaendelea kukupenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Sitarajii nije nikupoteze. Ninataka nikufanye uwe mtu mpya na usahau kila kilichokukuta mwana.
Sawa, haina shida, karibu tena. Penda pia.
Haya, bye. Bye.
Bye.
Odi. Odi. Naji. Naji.
Karibu.
Asante.
Kwema.
Sio kwema hata kidogo.
Kivipi?
Una taarifa gani kuhusiana na Saidi?
Hapana, sina taarifa yoyote.
Saidi amefariki.
Amefariki?
Jana Saidi alivyotoka nyumbani alikuwa anaenda kwa mwana. Na we hiyo taarifa unayo. Usiku huo huo wa jana Saidi ndipo alipofariki. Unaniambia vipi hautambui kama Saidi amefariki?
Ni kweli, jana Saidi alienda nyumbani kwa mwana, lakini baada ya hapo sikupata taarifa yoyote. Na swala la kufariki kwa Saidi ni jambo geni sana katika masikio yangu.
Ila kuna uwezekano mkubwa sana wa mwana kuhusika katika kifo hichi. Ila mimi kama rafiki wa marehemu nitajua nini nifanye.
Yaani kama mwana atakuwa anahusika na hiko kifo. Kwanza nichukue viatu niende huko huko kwa mwana. Mwana! Mwana! Mwana!
Be. Vipi?
Mwana, hivi kweli wewe umeua?
Kuua? Kumuua nani?
Saidi amefariki.
Saidi amefariki?
Ndio.
Saidi si alikuwa ndani kwangu humu jana usiku alikuwa hapa kwangu.
Ndio. Inasemekana Saidi ameokotwa baba njiani akiwa amefariki. Jana hapo kwako alitoka saa ngapi?
Usiku.
Basi itakuwa baada ya kutoka hapa amedondoka njiani. Ni hivyo. Mimi naenda.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante. Ni nani alikuruhusu ulime shamba hili?
Ni nani aliyeniruhusu ulime shamba hili?
Ndio.
Hili shamba aliniachia mume wangu.
Kwani hauna taarifa kama shamba hili umea muda mrefu?
Shamba ameliuza?
Shamba umea umeniuzia mimi, mimi ndo mmiliki wa shamba hili. Sasa unavyoona unavolima hapa nakuwa sikuelewi.
Basi sawa. Lakini Naomba nilime huku.
Nini?
Nitakapopanda mazao yangu yatakapokuwa tayari, nikivuna basi nitakurudishia shamba lako.
Hilo swala haliwezekani. Na kama unahitaji nisaidie nikusaidie.
Nisaidie, nisaidie nini?
Unaonekana binti mrembo, upo vizuri. Eh? Yaani namaanisha nahitaji penzi kutoka kwako wewe.
Unasemaje?
Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Mimi sitoweza kufanya hivyo. Nilikuwa naomba tu uniachie hii. Nikivuna tu mazao yangu nitakurudishia. Ina maana kunisaidia mpaka nikupe penzi.
Na kama uhitaji unaweza kutoka kwenye shamba langu. Naomba sasa hivi uondoke yani.
Nilikuwa naomba niachie tu hata huku.
Hapana. Naomba utoke hapo.
Shoga yangu naona upo kwenye usafi.
Karibu ndugu yangu, napunguza punguza ya majani hapa. Manake yamezidi.
Haya bwana mama mazingira.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Mimi bwana natoka shamba, lakini kilichonikuta huko hata mudi tena sina. Kivipi yani? Wakati nalima kuna kijana akaja pale shamba. Akaniambiaje kwamba lile shamba ni la kwake.
Ni la kwake tena?
Anadai aliuziwa na mume wangu.
Na hizo taarifa za kuuza hilo shamba kwa mume wako wewe ulikuwa nazo?
Kiukweli sikuwa na hizo taarifa na hata mimi mwenyewe nimeshangaa.
Sasa shoga yangu, dunia sasa hivi imeharibika.
Inawezekana huyo akawa tapeli. Na hapo cha kukushauri uende kwa mwenyekiti ukatoe hizo taarifa. Kama hilo shamba amenunua kweli kihalali, lazima taarifa zake zitakuwepo ofisini.
Ni kweli unachokizungumza ni sahihi, kwa sababu nimejaribu kumuomba na kumwambia kwamba basi aniachie hata pale ambako nimelima na nimepanda mazao yangu. Unajua mahindi yangu yalikuwa yako hivi. Unajua mwenyewe nilikuwa nategemea sasa hivi nitavuna, nimrudishie shamba lake. Amekataa kata kata, na amesema akitaka anisaidie basi anahitaji mapenzi na mimi.
Ndio maana nikakwambia huyu atakuwa ni tapeli, kwa sababu labda inawezekana alikuwa anakutaka siku nyingi kimapenzi, ila akaona hana njia sahihi ya kukupata, ndio aje hapo aseme neno kama hilo. Kwa hiyo mimi nachokushauri tu shogangu, nenda ofisini katoe hizo taarifa, hapo ndipo utakapojua ukweli na uongo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, mimi naona sikuchoshe sana, endelea na usafi, ngoja niende nyumbani.
Haya, sawa.
Sawa.
Na mimi hapo maanake ndo nilikuwa namalizia malizia hapo.
Alafu hauna miogo baadaye nije kuchukua?
Nimeliona. Labda nikuulize Kante.
Naam.
Umesema eneo hili umeuziwa na mme wake Mwana.
Ndiyo mwenyekiti.
Sasa ni vizuri ningepata vielelezo kutoka kwako, ukanipa hati ya mauziano.
Mwenyekiti, hati ninayo. Kwa vile swali lilikuwa la haraka, hati nimesahau nyumbani.
Aha. Basi mimi naona hakuna shida Mwana na Kante.
Naam.
Saa 10 njooni ofisini tulimalize hili jambo.
Haina shida mwenyekiti.
Hata kwenye mambo mengine sio mnakuja mnaangalia vitu vingine rahisi rahisi, msifanye mpaka mfike kwenye uongozi, mnamalizana tu huku chini. Huyu binti nikimchezea hii kesi atashinda. Sasa nifanye nini? Aha, nishapata jibu. Swala ni moja tu, ni kummaliza, tena ikiwezekana usiku huu huu. Ngoja niende.
Mwenyekiti, tena afadhali nimekuona hapa.
Vipi tena, salamu hakuna?
Salamu ya nini? Hivi wewe mwenyekiti, haya matatizo uyaoni wewe? Rafiki yangu Saidi amefariki kwa tatizo hilo hilo, na huyu Kante amefariki, matatizo ni hayo hayo. Umechukua hatua gani?
Madareki, haya mambo tayari yashafika mikononi kwa serikali, yaache, tutashughulikia sisi kama serikali.
Usiniambie kama hivyo mimi wewe. Ufumbuzi gani unaotaka wewe? Hivi wewe ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji au ni mwenyekiti wa serikali zinazoendelea hapa kijijini?
Madareki, kumbuka haya maswala yako kwenye mikono ya polisi. Tusubiri polisi wanatupa majibu gani?
Sasa mimi nitajua mwenyewe nifanye nini.
Hii kazi ya utumishi ni ngumu sana.
Najma rafiki yangu, kweli hata sijui nikwambie nini. Kadri siku zinavyozidi kwenda, maisha yangu ndo yanazidi kuwa magumu. Najiona kama mtu mwenye mikosi na mabalaa katika dunia hii. Sijui hata mimi ni binadamu wa aina gani. Nijiangalie mwenyewe, kuanzia kula, kuvaa, chumvi, sukari na kila kitu. Ukizingatia mimi ni mtoto wa kike, nitakuwa ni binadamu wa aina gani? Inafika hatua natamani hata kujiua. Na isitoshe, kinachonishangaza zaidi, kila mwanaume ambaye nitakayekuwa naye lazima afariki, aidha apotee. Hiki kitu kinanipa mshangao mkubwa sana. Na hata anayejaribu tu kutaka kuingia katika mahusiano na mimi yatamkuta hayo hayo. Kiukweli Najma, natamani hata nife.
Pole sana mwana, ila mimi tu ninachokuomba uwe na moyo wa subira, kwa sababu shida na raha tumeambiwa sisi binadamu, na sidhani kama Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani kwa ajili ya kupata shida, ila shida zote hizo ni kipimo tu. Na mimi na imani wanaosema wahenga kuwa ukiona njaa nyingi ujue shibe ipo karibu. Usijali, ipo siku yataisha hayo na utasahau shida zote ulizopitia. Alafu tena nimekumbuka kuna bosi alikuja hapa aliniambia kuwa anahitaji mfanyakazi, na mimi kama unavyojua hapa kijijini sina mtu mwingine wa karibu isipokuwa ni wewe tu shoga yangu. Kwa hiyo nikaona iko kibarua kitakufaa wewe. Kwa hiyo hapa cha kufanya jioni nikupeleke tu kwa huyo bosi, mradi ukapata hata 200 200 naweza kukusaidia kununua hata sabuni.
Basi sawa, nimekuelewa.